Unapoongeza kiwango chako cha kusikia mbingu zinasema nini juu yako, Mungu anasema nini juu yako, imani yako inaongezeka. Utasikia kutoka wapi? Kutoka kwenye neno la Mungu, kutoka kwenye mahubiri. Unapokuwa kwenye maombi, huwa Roho Mtakatifu anaongea. Kwa unapokuwa kwenye maombi, usiishie tu kuomba. Omba katika feelings, katika hisia na katika kuzama. Maana unapoongea kuna mawazo yanakuja. Yale mawazo yanayokuja ukiwa katikati ya maombi, hiyo ni sauti ya Bwana. Kwa hiyo unatakiwa uwe smart, either kuyahifadhi kichwani au kusitisha maombi kidogo uyaandike. Maana hayo ndiyo aliyosema na Mungu juu yako. Sina uhakika kama mnanielewa. Roho wa Mungu ananiambia nirudie nilichokisema. Nasema hivi, ongeza imani yako. Imani yako utaiongeza kwa kusoma neno la Mungu. Imani yako utaiongeza kwa kusikiza neno la Mungu. Imani yako itaongezeka kwa kumsikia Mungu akiongea direct na wewe ukiwa kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi umezama, heshimu wazo linalokuja kichwani. Maana wazo linalokuja kichwani katikati ya maombi ukiwa umezama vizuri ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ichukue hiyo kama jibu. Na kuomba ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Hakunaga mawasiliano yananoga bila kusikia mwitikio wa unayewasiliana naye. Ukiwa unaongea na mtu, ili maongezi yanoge, lazima useme jamani, pole. Ukafanyaje? Mtu ananogewa kuongea na wewe. Lakini mimi naongea na wewe umekaa tu. Nashindwa kuelewa kwamba unielewi au una msongo wa mawazo au ni nini. Hasa unapokuwa kwenye maombi, wakati unaomba Mungu naye huwa anaongea. Kwa hiyo Mungu anaongea kupitia mawazo yako. Na mara nyingine unaweza ukapelekwa hata kwenye ulimwengu wa roho, kikakujia kiusingizi ambacho sio kiusingizi, ukaonyeshwa maono, afu ghafla ukajigundua kwamba ulikuwa kwenye maombi. Zingatia hayo. Hauhitaji unabii.
Hope Living Stone.